Tunakutukuza Bwana, tunakuinua Mfalme, tunakupa sifa Bwana, tunakupa utukufu Baba, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Watu wa Mungu waseme amina. Amen. Naweza pata nafasi ya kuketi. Tunamshukuru Mungu mpaka hapo katika jina la Yesu. Wanaokutazama wakiwa nyumbani, dukani, njiani, kazini, yani popote ulipo unatazama ukiwa, tunasema karibu sana katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, katika kipindi cha kuelimishwa na neno la Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa kipindi ambacho tumemaliza, tumeweza kubarikiwa. Tulikuwa na kipindi kizuri cha declaration prayers, declaring what we believe and also what is written. Bwana asifiwe. So Mungu akubariki na kutende mema kwa kuwa pamoja na sisi. Kitu utafanya moja kwa moja, share video hii kwa platform zote zile ambazo unaweza ukashare, ili ukaweze kukua baraka kwa wengine katika jina la Yesu. Mimi ninaamini ya kwamba kuna watu wewe unaweza kuwafikia ambao mimi siwafikii. Kwa hivyo utakapo share video hii utakuwa unanisaidia kuwafikia katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Basi natumai uko na kitabu yako, Biblia yako na kalamu yako. Tunapoingia katika somo ambalo tulianza Jumapili iliyopita asubuhi. Sijui ni wangapi wanaweza nikumbusha tulianza kujifunza kuhusu nini asubuhi ya Jumapili, ibada yetu ya asubuhi. Tulijifunza nini? Enda mahali uliandika. Uzuri ya kanisani unaruhusiwa kucopy paste. Una copy alafu unatuambia. Sasa enda mahali ambapo nilianza kufunza Jumapili iliyopita. Amen, amen, amen. Umepafungua? Tulianza kujifunza kuhusu nini? That was our main service, teaching service in the morning. Yes. Fake prophets. Tulijifunza kuhusu this gift of prophets. Hii kipawa cha manabii ama kipawa cha unabii ama kipawa cha kutoa unabii, kipawa ambacho kinaona. Na tukawa tukijifunza tukaona ya kwamba kuna aina tatu za manabii. Kuna aina tatu za manabii, na pia tunaweza tukasema ya kwamba kuna aina tatu za watumishi. Tuko na aina tatu ya waimbaji. Katika hii mambo ya Mungu unapaswa uelewe ya kwamba tuko na aina tatu ya watu ambao wanafanya vitu hivi. Sasa ni majukumu yako kuhakikisha unamsikiliza aliye sawa. Na tukaanza kuongea kuhusu a fake prophet, a false prophet and a true prophet. Bwana Yesu asifiwe. A fake prophet, a false prophet and a true prophet. Kwa Kiswahili feki ama a fake prophet tunamuita nabii bandia. Sema bandia. Bandia amejibandika. Bandia kazi yake ni kufanya nini? Amejibandika vitu. Bwana Yesu asifiwe. Hajabandikwa, amejibandika. Na nilikwambia ukikaa chini ya mhubiri ama mtumishi bandia, hakuna kitu atafanya kwa maisha yako. Bwana asifiwe. Kitu kubwa nabii bandia anaweza fanya kwa maisha yako ni kukufanyia ukora, atawachezea karata. Kumbuka nabii bandia ni nabii wa karata, ni mtu wa kucheza karata, eh? Ama tunaweza waita wa kifumba macho. Bwana asifiwe. Si tuliona wale watu walikuwa wanacheza karata? Si tunakumbuka karata ile pata potea, au ni bandia? Unapata ya kwamba hakuna kitu wanatumia, wanatumia akili. Wanatumia nini? Akili kufanya kenye wanafanya, lakini hawatumii kitu kingine yoyote, wanatumia tu akili kufanya. Na tukasema ya kwamba katika nyakati hii tuliyoko lazima tuweze kujiepusha na kujichunga kupoteza muda kumsikiliza mhubiri bandia ama nabii bandia, because uta waste time yako bure.
So ni vizuri ujue kwamba tuko na manabii ambao ni nini? Bandia. Kumaanisha kwamba kwa sababu ni nabii bandia, basi unabii anayetoa pia ni nini? Ni bandia. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha mahubiri yote atahubiri ni nini? Bandia. Inamaanisha kama ako na kanisa, hiyo kanisa itaitwaje? Ni bandia. Na inamaanisha kama ako na washirika, tutawaita washirika bandia. Chochote kitaanzishwa na nabii bandia, yote ni bandia. Maana nabii bandia huzaa bandia. Nabii ambaye ni fake, a fake prophet will give back to a fake prophet. So ndio unapata ya kwamba tuko na hao watu wa aina tatu wamejaa. Mtu yoyote mara yake ya kwanza amekaa chini ya mtu bandia, vitu yote atagundua ya kwanza ni bandia. So akienda kufanya vitu yote atafanya ni nini? Ni bandia. So tuko nyakati za mwisho, hatungojei nyakati za mwisho, tuko nyakati za mwisho. Na kwa sababu tuko nyakati za mwisho, jihadhari na nabii bandia. Bwana asifiwe. Fake prophets. Number two, we have a false prophet. A false prophet ni nabii wa uongo, amejawa na uongo. Kuna tofauti ya uongo na bandia. Bwana asifiwe. Kuna tofauti ya uongo na bandia. A fake prophet is a real prophet. Mambo yake ni real, mambo yake si fake, but mambo yake sio true. A fake prophet, nabii wa uongo, mambo yake ni real, mambo yake si fake. Ni uongo ambayo ni real. Bwana asifiwe. Ni uongo ambayo ni nini? Lazima tujue ya kwamba nguvu za shetani ni za uongo, but ni real. Ni real. Sijui nitaweza elezea aje. Ziko real, but sio true, si za ukweli. So tofautisha kati ya uongo, bandia na ukweli. Sio kila kitu ikiwa ni real ni ya ukweli. Sisi ni nini tunatafuta? Hatutafuti a real prophet. We are looking for a true prophet. But nowadays tunapima mtu na vitu zenye anafanya kama ni real. Tunapima mtu kama vitu anafanya ni real. Nilikwambia kwamba kule Egypt Musa alichukua fimbo yake akaweka chini ikakuwa nini? Na waganga wa huko na waganga waliweka ikakuwa nini? Si zote ni real. Unajua hiyo ya Mungu ilikuwa real na ya shetani ilikuwa real. But sasa ya Mungu zaidi ya real, it was true. Si kwa sababu ni real ndio tutaikubali, kwa sababu ni true ndio tutaikubali. Haya, umebarikiwa kusikiliza hii vitu. Sio kwa sababu ni real ndio tutakubaliana nayo, tutakubaliana nayo kwa sababu ni ya ukweli. So sisi hatutafuti ya kwamba nguvu zake ni real, hiyo haitusumbui. Tunatafuta ya kwamba nguvu zake ni za ukweli. Tunatafuta ya kwamba nguvu zake ni za nini? Ni za ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwani hao watu ambao wanaingia kwa ushetani wanaibiwa pesa, hizo pesa wanapatiwa ni fake. Hizo ni fake money. Hizo si pesa za wash wash. Hizo ni real money, but hazina ukweli, sio true, maana mwisho itapita na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pesa yoyote unaipata kwa njia ya ukweli, kwa njia nzuri, hiyo pesa ni ya ukweli. Sio kila watu ni matajiri wa ukweli. Wengine sio ya ukweli, wengine ni matajiri kwa njia ya kutumia nguvu zingine. So hii inamaanisha ya kwamba the kingdom of Satan is real. Powers za darkness ni real. Ni nini? Ni real. But the kingdom of light ni nguvu ambazo ni true. The true powers ni kingdom of light. Bwana Yesu asifiwe. Maana siku hizi watu wanaibiwa na hiyo, na unapata pia hao watu wamejua ya kwamba wewe unataka nini, kujua kama mimi ni real. Na ndio unaona ya kwamba hii mambo ya kuinua wheelchair, hizi crutches iko juu sana, ni za kukuonyesha nini? Huyu mtu wa Mungu ni real.
Hata ufufue mtu afufuke, haimaanishi you are real. Haimaanishi you are real. Bwana Yesu asifiwe. Hata wanasayansi wanarudishaga mtu. Usicheze na sayansi, sayansi pia si ya mchezo. Bwana Yesu asifiwe. So wewe ufanye kiwete atembee haitumaanishi, haituambia kwamba wewe ni wa ukweli. Hapana, haituthibitishi wewe ni wa mkweli. Kwa hivyo nitakuomba Mkristo wa sasa, hapana fuata kwa sababu ya nguvu zenye ameperform. Hapana fuata mtu kwa sababu aliombea kiwete akatembea. Hapana fuata mtu kwa sababu alisema na ikakua. Hapana. Unapaswa kuelewa ya kwamba ufalme wa shetani sio fake. Ufalme wa shetani sio fake, ni real. Unafaa uelewe shetani sio fake. Unafaa uelewe shetani sio fake. Shetani ni real. Yuko ni real. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vitu vyake sio za kweli, vitu vyake ni vya uongo. Maana anaitwa baba ya waongo, yeye si baba wa ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. So lazima tukue waangalifu nyakati za mwisho. Shetani anatumia uongo kuwini watu ama kubadilisha watu na kutoa watu kwa njia za kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kukaa chini ya mhubiri mwongo, wacha nikuambie, unapoteza muda wako mwingi sana. Unajichelewesha. Bwana Yesu asifiwe sana. So na sisi tunapaswa kuchukua nafasi ya kuweza kuombea wapendwa ambao wako chini ya wahubiri ambao ni waongo na fake. Tunapaswa kuwaombea ya kwamba wajue ukweli. Bwana asifiwe. Kuna dada mmoja nilikuwa nasikiliza wiki hii, nilisikia ilikuwa inanijenga sana. Bwana asifiwe sana. Alitoka kwa mojawapo ya cult, ya kanisa moja ya cult inaongozwa na nabii, ana majina kubwa kubwa kama za Mungu, yani yeye ni level moja na Mungu. Sasa alipotoka katika hiyo cult, aliokokea pale, alikaa pale, lakini ilifika mahali akaanza kujua ukweli, maana alianza kuona vitu vingine vile inafanywa si sawa, vile tunaambiwa tuite huyu mtu, hey, hapana. Yaani kuna mahali watu wanatrainiwa jinsi ya kuita huyo mtu, alafu mkiwa huko nje mnafikiria ni hivyo, na kumbe watu wanafosiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa akaanza kuona vitu vingine, akaona hapana, haiendi sawa, hizi si sawa. You see, siku ile utaanza kudiscover the truth, macho yako ujue imefunguka, utaanza kuona kenye si sawa, utaanza kujua sipasi kukua hapa, utaanza kuona hapana, huyu mtu hata kama anaombea watu lakini vitu yake. But mimi kama Simiyu, zile miracles zote huyo nabii ana perform kwangu ni fake, hata sio real, hata si za uongo, hata si za uongo. Maana za uongo ni real, maana za uongo ni real. Zake hata si za uongo, zake ni fake. Ni zile za kustage manage, ni zile tu za kulipa mtu 20,000. Mimi kuna mtu amewahi kuja hapa akaniambia alikuwa anafanyaga hiyo kazi. Unalipwa 20,000 naenda jifanya wewe ni kiwete, saa ya maombi umepona. Zake ni fake. Kwa sababu nilikuambia akiachana na hao watu wanarudi kwa hizo wheelchair. Bwana Yesu asifiwe sana. So lazima tujue kutofautisha hii, huyu ni nabii bandia, huyu ni nabii wa uongo na huyu ni nabii wa ukweli. Sasa changamoto iko katika nabii wa uongo na nabii wa ukweli. Kumbuka ukweli haishindani na fake. Ukweli inashindana na uongo. Maana Yesu mwenyewe ni ukweli na shetani mwenyewe ni muongo. Shetani, jinsi mzuri naweza describe shetani, nitamdescribe yeye ni nini? Yeye ni muongo. Bwana Yesu asifiwe sana. So tunapaswa kujifunza vizuri tuweze kuelewa kati ya uongo na ukweli. Bwana asifiwe. Na tumeona ya kwamba Musa ameangusha nyoka, fimbo ikakuwa nyoka. Waganga pia wamefanya the same. Na nilikuambia ya kwamba siku hizi tumeona waganga wakiadvertise hizo nguvu zao za uongo. Bwana Yesu asifiwe. Na unaona ya kwamba mtu anaibia mtu Busia, anashikwa Kakamega. Yule mganga anasema nitatuma nini?
Nitatuma askari wangu na watenda watamtafuta na watampata. That's real. That's not fake. Na unapata tunaona kwa media mtu ameshikwa na nyuki. Yaani nyuki zilikuwaje na akili mpaka zikaenda tafuta mtu na zikajua ni huyu alibu na zikamshika na zikamrudisha. Ni kwa sababu hiyo ni real, hiyo sio fake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni uongo. Lakini ni uongo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilikuwa ninaona zamani 90s hapa Kericho. 90s ungeona mtu anachukua gazeti, walikuwa wanajaajaa hii town sana. Walafu wako na kabag, ako na kabag. Anachukua gazeti, unaona anaweka. Alafu anakuambia unataka nikutolee nini? Unasema chapati. Unataka nikutolee nini? Mwingine anasema saa. Alafu anaonyesha hiyo bag na unaona hakuna kitu. Alafu anaanza kukoroga koroga, anatoa ile ambayo ilikuwa gazeti, anatoa na unaona anatoa chapati na inatoka chapati. Unaona anatoa na inatoka na inatoka saa. Sasa tumfuate. Maana alibadilisha gazeti kakuwa chapati. Sasa tumfuate? Hapana, hiyo itusumbue. Unajua shida ya Wakristo ni kwamba wanajua vitu real ziko kwa Mungu peke yake. Unajua real inamaanisha hali, uhalisi wa jambo. Amen. Tunasema magonjwa ni nguvu za nini? Za shetani. Je, magonjwa ni real ama ni fake? Magonjwa ni real ama ni fake? Ni real. Bwana asifiwe. Lakini sasa sisi tunajua ni mambo ya Mungu peke yake ndiyo real, ndio sawa. Lakini mambo ya shetani hizi zote hii ni ukora ukora, hii hakuna kitu. Na hiyo ndio inampatia shetani nafasi ya kupiga watu na kuweza watu. Tutofautishe kati ya uongo na ukweli. Ndiyo inafanyika lakini ni ya uongo. Imefanyika lakini ni ya ukweli. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. So ili ujue ni nini unasikiliza, ili unapoangalia kwa mitandao, unapoangalia wakihubiri, uweze kutafutilia ujue huyu ni wa ukweli ama ni wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Niliona mwingine kwa mtandao alikuwa anaombea watu. Sasa tunajua kuna wahubiri wengine nayo ni fake. Unajua mtu ambaye anatumia nguvu za giza hahitaji kukusukuma uanguke. Tunasikiaga wanavaa sijui pete, alafu akifanyia watu hivi pap, watu wanafanya nini? Wanaanguka. Hiyo ni real. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu ni fake. Huyu ni nini? Huyu ni fake, maana yeye alikuwa anasukuma watu. Sasa akaendea mmoja, kumbe anamsukuma asonge, anamsukuma asonge. Alimkemea, alimuongelesha vibaya. Alimwambia kama hutaki uponyaji wako na muujiza wako usiwahi kuja hapa tena. Maana alimsukuma aendi. Ni vizuri ukipatana na mhubiri anakusukuma, usikubali kukua mjinga. Usikubali kufurahisha huyo mhubiri. Usiwahi kubali kufurahisha mhubiri. Anakusukuma na wewe unasukumika. Mimi siwezi ruhusu hiyo. Mimi hiyo sipendi, maana hiyo ni fake. Alafu ukimalizia unatuambia ni nini imeangusha watu? Nguvu za Mungu. Ni uongo, ni wao uliwasukuma wakaanguka. Bwana asifiwe. A false prophet hahitaji kukusukuma uanguke. Anatumia nguvu za giza, utaenda chini. Na tukikuuliza ulienda aje chini, hautatuambia. Lakini ume anakusukumaga akili na kuwaga soba, unaogopaga utaanguka uumie. Na ndio unaona kuna watu wanaangukaga na mpango, wanaangukaga na mkono hivi. Huyu ni kwa sababu akili iko soba. Huyu ni fake, anasukumwa aanguke. Lakini mwenye anatumia nguvu za uongo na nguvu za ukweli hahitaji kukusukuma. Tutakuuliza ulifikaje chini, naambia pastor hata sijui. So kila mara popote utawahi jipata dunia hii, altar call ikiitwa, mhubiri akikusukuma songa, songa nyuma, ama weka nini? Weka stand. Weka nini? Weka stand nyuma. Akikusukuma sio mwili yote inaenda, ni kichwa inaenda. Akikusukuma ukiona anakuwa too much, toa stand. Akiwa too much, toa stand. Akikusukuma enda na yeye. Enda na yeye. Ndio ukemee hiyo roho ndani yake, awache hiyo tabia. Lakini sasa shida ya Wakristo pia wanapenda kujenga hiyo kitu kwa mhubiri. Mhubiri anakusukuma na unakusukumika. Alafu anasema oh, Tunashukuru Mungu kwa power za Mungu zimefanya kazi. Hapana, hakuna kitu kama hiyo. Lazima hata we mshirika ukae macho. Lazima hata we nini? Ukae macho. Kataa kufanyiwa vitu ambayo ni fake hata wewe. Kataa kufanyiwa vitu ambayo ni fake hata wewe. Saa zingine unajipata hata wewe ndio una encourage hiyo mhubiri kufanya vibaya. Kwani lazima uanguke? Ni wapi imeandikwa lazima uanguke? Maana mhubiri ana mentality, mimi sina nguvu ya kuangusha huyu mtu, sasa inabidi afanye nini? Akuangushe. Kataa kuanguka ili tuzidi pamoja kukatana na roho ya ufeki katika nyumba ya Mungu. Jina la Bwana liweze kutukuzwa. Nasema jina la Bwana litukuzwe. So tunapaswa tujue ya kwamba tuache kudharau na kusema ya kwamba ufalme wa shetani sio real. Ni kitu ambayo ni real, ni kitu ambayo iko. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu ambayo iko. Bwana asifiwe, lakini sio ya ukweli. Na ya pili, msisitizo wangu mkuu na malengo yangu ya ujumbe huu kwako ni kwamba nabii wa uongo na fake asifanikiwe kukufanyia chochote na ukubaliane naye. Ukienda crusade uone tu hapa ni vitu fake fake tu zinafanywa na uone hapa hakuna ukweli, unakaa hapo ukifanya nini? Si utoke. Bwana Yesu asifiwe. Toka. Unajua mhubiri fulani ni fake, si uachane na yeye. Wachana kumwangalia. That's what me I do. Nikishagundua wewe ni fake, channel zako hazitapatikana kwa Facebook yangu na sitaendelea kukuangalia, maana nikiendelea kukuangalia utanipotezea muda, itabidi niwe ninakuongea. Ukishajua huyu mhubiri ni fake, please wachana kumwangalia. Ukishajua huyu mhubiri ni mwongo, wachana kumwangalia. Jina la Bwana litukuzwe. Fanya nini? Wachana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ukishagundua ya kwamba hapa kuna roho wa Mungu, roho wa Mungu ni roho wa kweli. Kumbuka maandiko inasema aje ya kwamba atakapokuja huyo roho wa kweli. Tusome hiyo kwanza Bwana. Hiyo ni Yohana ngapi? Yohana 10 na ngapi? 16. Ni 16? Yes, 16. Verses 13. Lakini yeye atakapokuja huyo roho wa kweli, John chapter 16 verses 13. Lakini atakapokuja huyo roho wa nini? Inashangaza na kuhuzunisha kuona Wakristo wakikimbia mahala kwa sababu ya miujiza inayotendeka hapo. Hiyo inaonyesha kwamba kuna uchanga, kuna utoto wa kiroho sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kukimbilia kwa ajili ya miujiza haitupei nafasi ya kuelewa kama hii ni fake ama hii ni false ama hii ni true. Lakini ni nini inapaswa kutuongoza? Hatupaswi kuongozwa na miujiza inayotendeka. Hatupaswi kuongozwa na mambo yanayotendeka. Maandiko inasema, Yesu anaongea kwa sababu anasema mimi ninaenda, na anasema kuenda kwangu kutakuwa faida yenu. Haleluya! Kuenda kwangu kutakuwa faida yenu, maana nisipoondoka hatakuja yeye. Haleluya! Lakini nikiondoka atakuja huyo Roho wa kweli. Na ndio maana anasema katika kitabu cha Yohana 16:13, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, Matendo ya Mitume 1:8, mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Atawaongoza. Biblia inasema atafanya nini? Atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Ni nini inapaswa kutuongoza? Ni Roho wa kweli ndani yako. Unajua niliona hiyo kanisa wanaimba sana ndio nikaenda huko. Wewe ni mtoto bado, wewe uko na mchezo. Wewe endelea kuongozwa na kuimba vizuri, ndio utajua hata kwa baa watu wanaimbaga vizuri. Kwani kwa baa wanaimba vibaya?
Halo, hii miziki wanaimba za dunia, kwani unafikiria zimechezwa vibaya? Zimechezwa vizuri bwana. Na ukiangalia hata siku hizi waimbaji wa secular wanaamka, wanaruka, wanaruka, wanaanza kuimba gospel hata wao. Sasa wewe endelea kuongozwa na muziki, utaniambia Biblia imesema wapi ukisikia muziki enda huko? Hii ndio vitu ambao watu wako nayo, na Wakristo hawataki mafundisho. Na sasa vile hutaki mafundisho, mafundisho ndio itakusaidia, ndio itakupatia uwezo wa kujua hii ni sawa na hii si sawa. Hatupasi kupima na vitu vingine, tunapima na neno la Mungu. Atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza. Kwa hivyo inamaanisha kwamba unapaswa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Unapaswa kumsikiliza Roho anasema nini. Lakini leo tumesikia hiyo kanisa inaimba sana. Unajua nilipenda muziki yenu ndio maana niko hapa. Siku ile atachoka na muziki yenu, atafanya nini? Atatoka. Siku ile kutakuja mwanamuziki mwingine huko aimbe vizuri, atatoka hapo. Mnataka tuongozwe na hiyo? Oh, unajua nilikuja hapa kwa sababu niliona wagonjwa wanaombewa wanapo. Siku ile utakuwa mgonjwa na unaombewa uponi, utafanya nini? Utatoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunapaswa kuongozwa na nini? Tunapaswa kuongozwa na nini? Sema kuanzia leo nitaongozwa na Roho. Bwana Yesu asifiwe. Ah, unajua niliona mmejenga kanisa nzuri, nikasema nitoke ile yetu ya mabati nikuja hii yenyu mzuri. Wewe acha mchezo. Kuna ingine itajengwa mzuri kushinda hiyo yenye umeenda. Tena utatoka. Kuna ingine itajengwa mzuri kushinda hiyo. Tena utatoka. Ongozwa na Roho wa Mungu. Hata kutoka kanisa ongozwa na Roho. Hata kutoka kanisa, usitolewe kanisa na vikwazo. Unajua kutolewa kanisa na vikwazo inamaanisha kwamba unaongozwa na vikwazo. Ni kanisa gani utaenda ukose vikwazo? Unajua ukiona umechoka na kanisa la Winners iko na watu wanakwaza kwaza watu, jaribu kutafuta kanisa ambayo iko na monkeys peke yake. Jaribu kutafuta kanisa sasa yenye haina watu, maana hao watu wako Winners, nafikiri ndio wako kwa ile kanisa ingine bado. Nafikiri wote sisi ni watu. Na sote tuko na Mungu mmoja na tunasumbuliwa na shetani moja tu, moja tu. Sasa ni ile utapata pattern ya huko si kama pattern ya kikwazo ya huko ni tofauti na pattern ya hapa, lakini vikwazo vipo. Ukitoka hii kanisa unatoroka watu, kwani utaenda gani? Enda kanisa ambayo imejaa mapunda peke yake bwana. Enda ulizie ni kanisa gani iko na punda peke yake. Enda ulizie ni kanisa gani ya mang'ombe peke yake. Kwa sababu kama utatoka iko na watu uende ile nyingine iko na watu, na kuhakikishia hata ile utapatana na mambo. Bwana Yesu asifiwe. Utapatana na nini? Ah, unajua hiyo kanisa ina mambo mengi ndio nimeamua kutoa. Ile ingine pia iko na mambo. Hata hakuna kanisa iko na mambo yake. Hakuna kanisa haina nini? Hakuna kanisa haina mambo yake. Iko kila kanisa ina mambo yake. Ni ile utapata yao ni sio kama yetu. Utapata visirani ya kwao sio kama, na hakuna siku tutamaliza uongo. What we do, we control. What we do, we overcome. Unajua shetani hatutamtoa hii dunia. Unajua waganga hatutawatoa, lakini tunaweza tukawatawala. Haleluya. Unajua nilibadilisha maombi yangu. Unajua zamani nilikuwa natoa waganga sana, siku hizi siwatoi. Siku hizi nachukua dominion over them. Nasema sawa muko, lakini sasa mimi ndio kusema. Sasa kama mimi ndio kusema, kaeni, hakuna shida. Fanya kenye mnataka, lakini mimi ndio kusema. Mimi ndio na control. Jina la Bwana litukuzwe. Ni nini inakuongoza? Unaongozwa na nini? Ah, unajua yule mhubiri akikuwekelea mkono una nini? Unajua yule mhubiri akikuwekelea mkono, hapana, tuongozwe na hiyo, tunaongozwa na Roho wa Mungu. Sisemi miujiza isifanyike, miujiza iko, tuko nayo, lakini hatutaki kuongozwa na miujiza, maana hata shetani anajua kuperform miracles. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Hata shetani anajua kuperform nini? Miracles. Sometimes angalia dunia hii mali ninaona kuna nini sana.
Ushetani sana sana sana. Nilikuwa nafikiriaga ni Nigeria, but napata Ghana. Ghana iko na ushetani mwingi sana. Ghana wanaamini, Ghana wana maneno. Bwana asifiwe. Jaribu uone zile vitu wanafanya. Jaribu uone kikitu kimewekwa nyasi, hakina mtu ndani, lakini kina dance. Wanakipigia ngoma, wanakipigia ngoma, wanakipigia ngoma, wanakipigia ngoma, kinaanza kucheza, kinaanza kucheza. Na wanafunua na unaona hakuna mtu ndani. Because these things they are real. Ukienda Ghana uchawi inauzwa. Uchawi inafanya nini? Inauzwa. Kuna black market. Kuna mahali unaenda kunauzwa uchawi. Unataka uchawi ya aina gani? Unataka uchawi ya kufanya nini? Ya kuua, ya kujikinga, ya kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu najaribu kukuambia these things are real. But in the kingdom of God things are truth. Vitu za Mungu ni so najaribu kutoa mawazo yako kwa kuongozwa na powers zinapofanya kazi. Najaribu kusema kwa uzito ya kwamba sisi wa Kristo tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Sisi wa Kristo tunaongozwa na nani? Kumaanisha kwamba unaweza kosana na pastor, lakini msikilize Roho Mtakatifu. Unajua shida ya watu wengi, tikiti ya kutoka kwa hiyo kanisa ni kukosana. Okay, kuna ingine itatumika hiyo mbinu, maana tusipokosana na wewe hautatoka uende ufanye kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kukosana ambazo Mungu hutumia kupanua ufalme wake, lakini kuna kukosana ingine shetani ataitumia kukuchanganya, akutoe mahali pa baraka zako. So lazima tujifunze kusikiliza Roho wa Mungu. Kwa ile kanisa ambayo nilikuwako, mambo haikuenda vizuri, lakini nilikuwa namsikiliza Roho Mtakatifu, unasema nifanye aje, unasemaje? Nilikuwa na uwezo wa kutoka mapema, lakini bado Roho wa Mungu hakukuwa ameniongoza kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka siku ile ilifika siku Roho wa Mungu akaniambia hivi na hivi na hivi, ndio ikakuwa sawa. Nilipotolewa nikatoka kabisa kabisa, na nilipotoka wakasema utaenda ushindwe, utaenda uhangaike, utaenda uteseke. Mtu akitoka kwa wakati wake, mtu akitoka kwa wakati wa kuongozwa na Roho Mtakatifu, imesemekana nitoke na nitoke, huyo mtu hata muombe aje hawezi shindwa. Hawezi shindwa hata mfanye aje. Bwana asifiwe. Na wewe pia ukitoka kanisa, hiyo kanisa itaanguka, haiwezi anguka, maana isimamaji kwa sababu ulikuwako. Unajua kuna Wakristo wanasumbukana sana na kutoka kwao kwa kanisa, kila siku wanangojea ianguke. Sasa wewe ulikuja nikakuombea ukaokoka hapa, ulinipata hapa nikiendelea, ukakuja wewe ndio ukasimama. Ikizidi wewe ukitoka wewe ndio utaanguka. Maana wewe ulikuja ni mimi nikakusaidia, wewe ndio ukasimamika ukasaidika. Wewe ulikuja hukuja kunisaidia, mimi hata ndio nilikusaidia. Ulikuja ukiwa mlevi, ulinipata nimeokoka. Ulikuja ukiwa mlevi, ulinipata ninahubiri. Nikatoa ulevi ndani yako kupitia kwa uwezo wa Mungu, nikakubadilisha, ukawacha kukunywa pombe, ukaanza kukunywa Roho Mtakatifu. Nani alisaidia mwingine? Kwa uwezo wa Mungu mimi ndio nilikusaidia ama ni wewe ulinisaidia? Sasa mimi na wewe ukitoka, mimi ndio nitashindwa ama ni wewe pengine ndio utashindwa? Maana kenye nilikuwa nakupeaga utaikosa kwangu. Ndio kama zako mwambie unaongozwa na nani wewe? Tukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu kufanya vitu kuhusiana na mambo ya kanisa. Sema amina. Sema amina. So tunaona ya kwamba tukaambiwa kwamba lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, kumaanisha kwamba kuna roho wa uongo, lakini hakuna roho bandia, hakuna roho fake, hakuna roho fake, lakini tuna roho wa uongo na tuko na roho wa ukweli peke yake. Maana tuko na falme mbili ambazo zinafanya nini? Zinashindana, ufalme wa giza na ufalme wa nuru. Lakini mambo ambayo ni fake, hiyo ni mambo ya wanadamu. Wanatengeneza vitu, wanajitengenezea vitu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Kuna mwingine niliona Uganda, sasa hivi simuone akitrend. Huyo naye alikuwa mjanja, naye alikuwa anajua kutoa. Na nafikiri alikuwa wanapangana na watu, alafu wanaweka vitu kwa nguo, kwa ndani ya nguo. So yeye akija anafungua hivi na ni mkora kabisa, alafu naona anatoa kitu. Sasa si unajua tu hiyo kitu tu imewekwa hapa ndani, anakuja anatoa. Bwana asifiwe. Haleluya. So kuna vitu mingi ni fake. Kuna wengi ni fake. Wengi ni nini? Wengi ni fake.
Wengi ni fake, wengi si wa kweli. Jina la Bwana litukuzwe. So tunahitaji elimu ya Mungu kwa wingi, ndio itupatie uwezo ya kuweza kubainisha, ya kuweza kubainisha kati ya roho ya ukweli na uongo. Lakini fake unahitaji kutumia nini? Common sense. Vitu fake unahitaji, na ukiona ikifika level mhubiri mpaka wenye dhambi wanasema ni fake, ujue huyo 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 hata usifuate. Ukifika mahali unapata ya kwamba mpaka watu wenye hawajaokoka wanasema huyu huyu anakuanga mkora. Yaani ni kumaanisha kwamba mpaka mwanadamu ameweza tumia akili yake kutambua ya kwamba hii ni fake. Then wewe umeokoka unafaa kujua hiyo ni ujinga mtupu basi. Maana tuko na watu hawajaokoka, kuna mahali ukiwaambia waende watakwambia siwezi enda huko. Hiyo tu ni sarakasi tunaenda fanyiwa huko. Ni ukweli ama ni uongo? Hauoni hata kwa YouTube kuna watu wanachambua wahubiri na si ati wameokoka, lakini unafaa ujiulize hii yenye imefika kiwango mpaka watu ambao hawajaokoka wanafanya nini? Wamegundua hii ni fake. Then mtu ambaye ameokoka, maana mtu ameokoka anatumia roho, anatumia nini? Roho. Lakini mtu hajaokoka anatumia nini? Akili zake. Kama akili ya mwanadamu imepima ikaona hii vitu anafanya huyu, huyu anatubeba ufala haki. Huyu anatubeba ufala. Kama ameweza hiyo, je, wewe ambao uko na roho? Hiyo ni kumaanisha kwamba watu ambao wameokoka hawapaswi kupatikana kwa fake prophet. Ni ukweli. Unapaswa labda tu wewe umechanganywa kidogo na nini? Na manabii wa uongo. Tusome kitabu kile cha Mathayo 24. 24, Matthew 24. E Mungu unichunguze ujue moyo wa. Mathayo 24 mstari wa ngapi? Watatu. Nasema hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini? Bwana asifiwe. Nayo ni nini dalili ya kuja kwako? Ni nini dalili ya kuja kwako wewe Kristo Yesu? Na dalili ya mwisho ni nini? Hii inamaanisha kwamba tunapaswa kujifunza dalili ya kukuja kwake Yesu, na pia tunapaswa kujifunza dalili ya siku za mwisho. Nafikiri napaswa kufunza hiyo ili tuweze kujua, maana tunaona wanafunzi wa Yesu wakisema wanataka kujua. Kwa hivyo ni pia vema pia sisi tufunzwe tujue dalili ya kuja kwake Yesu Kristo. Wapendwa wanapaswa kuwa nayo, maana watu wamekuwa na uoga na kudanganywa, wanadanganyika kwa sababu hata dalili hawazijui. Bwana asifiwe, haleluya. Hawazijui zile dalili, dalili za kukuja kwake na kuna dalili za mwisho. Hayo ni mambo mangapi? Mambo mawili: dalili ya kukuja kwake mfalme wa wafalme na dalili ya nini? Ya siku ya mwisho ni nini? Tunapaswa kuzijua zote mbili. Tuendelee mstari wa 4. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asifanye nini? Asiwadanganye. Hii inatuambia ya kwamba kuhusiana na dalili za kukuja kwake Yesu Kristo, watu wanadanganywa sana, na kuhusiana na dalili ya siku ya mwisho watu wanadanganywa sana. Mara ya kwanza kwangu mimi kusikia watu wakisema dunia inaisha ilikuwa ni 1999 December. Kwa wale kama mnakumbuka, 1999 December, kesha ya kuingia 2000 ilikuwa imejaa watu by force. Watu walijaa tu by force, maana dunia nzima ilikuwa na uoga. Yesu anaku maana sijui kutakuwaje, sijui dunia ndio mwisho, sijui ndio nini ni nini. Kulikuwako na hiyo kitu. Bwana Yesu asifiwe. So kwa hiyo kesha watu walifanya nini? Watu walijaa kwa wingi sana. Nakumbuka sana nilikuwa Kisauni Mombasa. Hey, Watu walijaa, watu waliokoka. Siku huko itaota call. Ulikuwa unamaliza kuhubiri wakisema, "Pastor, tuite tuokoke, pastor, tuite tuokoke." Watu siku hizi ndio tunawaita waokoke. Watu walitukumbusha, "Pastor, tuombee tuokoke, tuombee tuokoke." Maana mtu alijua tu ikigonga pap ingie mwaka mpya hapa, tujui ni nini itatendeka. Yesu akawaambia kuhusiana na dalili za kukuja kwangu na dalili ya mwisho wa dunia, msikubali kudanganywa. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba kuhusiana na dalili ya mwisho na ya kukuja kwake Yesu Kristo, kile tunahitaji ni ukweli. Tunahitaji nini? Tunahitaji ukweli. Bwana asifiwe. Na wacha nikuambie ni nini itasababisha usidanganywe, ni kujua ukweli. Amen. Ni nini kinga ya uongo? Ni ukweli. Hiyo tunaweza tukasema ukweli ni shield. Ukweli ni nini? Ni kinga. Uongo inapokuja haiwezi kapita katika ukweli, maana ninajua ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Nikituma mtoto mdogo kama Praise, nilikwambia siku moja aliniomba pesa, alichukua pesa aende anunue nini? Sweet. Nafikiri alichukua 30 bob ama 40 bob. Alienda na zote anunue, na kwa akili yake ananunua sweet ngapi? Yeye ni sweet tu ananunua. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kuna kaukweli kuhusu pesa hajui. So anaenda anapeana 40 bob. Alipopewa sweet moja alifanya nini? Yeye alienda. Kwa sababu kuna kaukweli hajui. Usipojua ukweli utadanganywa. Bwana asifiwe. Lakini wewe nikikutuma na 1000 ununulie mkate ya shilingi 200, tayari unatarajia balance shilingi 800. Nikikupea 700 unasema no, 800, nipe change kamili. Hivyo ndivyo maisha ilivyo. Uongo nyingi inapenya kwa watu ni kwa sababu hakuna ukweli na hakuna cha kuomba. Baba, ninaomba nisidanganywe. Hiyo hatuombi. Amen. Baba, ninaomba nisifanye nini? Nisidanganywe. Hatuombi tusidanganywe, tunajua ukweli, tunatumia ukweli kukataa uongo. Kama hauna ukweli, hauna nguvu ya kukataa uongo. Aha. Halo, kama hauna ukweli inamaanisha hauna nguvu ya kukataa nini? Uongo. Lakini kama uko na ukweli, ujue uko na nguvu, ujue uko na uwezo, ujue uko na kinga ya kukusaidia kukataa ukweli katika jina la Yesu. Kile kinasababisha unasikiliza wahubiri waongo kwa mitandao ni kwa sababu hauna ukweli. Ungekuwa na ukweli, kuna vitu ungekatana nazo. Bwana Yesu asifiwe. Maana sijui kama wewe, kama mtandao yako Facebook yako ni kama yangu. Unajua mimi Facebook yangu ni public, inaokota vitu dunia nzima. Yangu si kama yako private. So yangu inaokota takataka yote, kwa sababu mimi ni public, mimi nafikia kila. Sasa unasikia umhubiri mpaka unasema, hey, na wewe shida yako ni nini kweli? Ni nini sasa unaambia watu? Unasikia mwingine anasema, ai ai ai. Sasa hii ni nini unafunza watu? Unasikia mwingine anasema, hey, sasa ni nini unafunza watu? Sasa najiuliza wale wasiojua ukweli wanapotezwa sana na mitandao. Bwana asifiwe. Unakumbuka enzi za Moi? Enzi za Moi mwananchi alikuwa ananyanyaswa sana na polisi. Unakumbuka enzi za Moi mwananchi alikuwa ananyanyaswa sana na nani? Na polisi, kwa sababu kuna vitu mwananchi alikuwa hajui. Leo polisi hawanyanyasi mwananchi kwa kiwango kile cha zamani. Leo ni tofauti, maana katiba imekuwa kila mtu anaipata, iko kwa simu. Sasa kuna vitu wananchi wamejua na information imefikia watu sana kupitia mitandao. Sasa unapata ya kwamba watu wanajua haki zao. Sasa unapata polisi anakuja kukushika, unamuuliza kwa nini unanishika? Maana ni haki yangu nijue sababu ya wewe kunishika. Namba 2, anakuja kunishika akiwa na raia, siwezi kubaliana naye. Nitajuaje wewe ni polisi? Nionyeshe kadi yako ya kuonyesha wewe ni polisi. Zamani hatukukuwa na unaweza ukafanya hivyo, haikukuwa hivyo.
Kwa sababu naye polisi alitumia hiyo haki. Lakini siku hizi unapata ya kwamba kwa sababu information imeenea sana, kuna watu wamejua haki zao. Sasa huwezi mpeleka vile unataka. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa nataka ujue ya kwamba shetani yapeleka waumini vile anataka, kwa sababu waumini hawajui maandiko, hawajui ukweli. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sababu watu hawajui nini? Ukweli. Kitu ya maana unapaswa kujua na kuambia ni ukweli. Ukijua ukweli na kuambia hakuna wasiwasi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana kila uongo itakayoachiliwa utaikinga na ukweli, utasema nimekataa. Leo tuko na watu wengi kanisani na tuko na wahubiri wengi kwa mitandao ambao wanapinga injili kuhusiana na kulipa fungu la kumi. Wangapi wamesikia vitu kama hizo kwa mitandao? Wako wengi wanapinga na watakupeleka hivi, wakupeleke hivi. Wakipatana na mtu ajui ukweli, mara moja ataruka aseme na kanisani kwetu huwa tunadanganya. Lakini wakati uko na ukweli ambayo imeletwa na ufunuo wa Roho Mtakatifu, hauwezi badilishwa na injili ya uongo katika jina la Yesu. Kuna watu wanahubiri wanasema hakuna kubatiza watu, na wabatizia nini? Sasa kama hujui ukweli, if you don't have a deeper meaning, a deeper revelation ya baptism, utapotezwa. Maana leo mitandao iko huru, kulingana na vile mtu anaamini anajitokezea anaanza kuhubiri. Kulingana na vile mtu anaamini anajitokezea anaanza kuhubiri. Sasa hatari ni kwa wasikilizaji ambao wameokoka na hawana ukweli. Yesu akawaambia mtu asifanye nini? Asiwadanganye. Wapendwa, udanganyifu umejaa. Udanganyifu umejaa. Bwana Yesu asifiwe. Nilishangaa huyu dada ambaye alikuwa anatoa ushuhuda hii, alikuwa akitoa ushuhuda alipoamua kutoka kwa hiyo cult, wakaanza kumfuata, wakamwambia vile umetoka hapa, hii itakupata, hii itakupata, hii itakupata. Wanakurushia uoga na kukuuzia uoga. Bwana asifiwe. Kama hauna ukweli utauziwa uoga na utanunua. Kama hauna utauziwa. Katika Ukristo hakuna kitu kama ukitoka Winners, hii na hii itakupata, hii na hii itakupata. Hiyo ni ya ushetani, hiyo peleka kwa shetani huko. Maana kwa ushetani ndio kuna masiri, ukitoka wanaogopa usiende kusema. Kwa Ukristo ukitoka hakuna kitu tunaogopa, enda ongea Yesu, enda useme kabisa. Lakini leo tuko na madhehebu ambayo ni cult, ambao hawataki utoke, wanataka ukae na wao kwa lazima. Hapana, hakuna kitu kama hiyo. Akaambiwa ukitoka sijui itakuwa hivi, ukitoka sijui itakuwa hivi. Sasa baada ya yeye kutoka ni miaka 3, akasema nashukuru Mungu sijakuwa vile walisema. So lazima tujue ya kwamba ukweli ndiyo kinga yetu ya kuzuilia uongo, ya kuzuilia nini? Uongo. Lazima tukue waangalifu katika jina la Yesu. Yesu akawaambia mtu asiwadanganye. Mtu asifanye nini? Asiwadanganye. Kwa nini asiwadanganye? Matthew 24 verses 5. Kwa sababu wengi watakuja. Waongo wengi watafanya nini? Waongo wengi watafanya nini? Wangapi? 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 So manabii wa uongo ni wangapi? Na inasemekana watafanya nini? Watakuja. So kukua kwa manabii wa uongo haipasi kukusumbua. Mimi siwezi kasirika, hata sina shughuli na hiyo, na si sehemu ya biashara yangu na shughuli zangu, kwa sababu ilitabiriwa na Yesu mwenyewe ya kwamba watafanya nini? Watakuja. Kwa hiyo tukikaa Kericho tukiona manabii wa uongo si wengi, tutasema ya kwamba hii unabii hapa kwetu Kericho haijafanya nini? Haijatimia. Lakini tukikumbana na manabii wengi wa uongo, tunasema unabii ulionenwa ndio huo unatimia. Bwana Yesu asifiwe. Maana wengi watakuja, maana kwa sababu wengi watakuja kwa jina, watakuja kwa jina gani? Kwa jina langu, ya kwamba mimi ni mhubiri, nimetumwa na Yesu. Mimi nimetumwa na nani?
Nimetumwa na Yesu. Mimi Mungu amenituma. Mimi Mungu amenipatia hii fimbo mnaniona nayo. Wanakuja na vitu zingine za ajabu ajabu. Vitu zingine za nini? Za ajabu ajabu. Na wamejaa na ajabu ajabu. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwingine ananisikia mwingine akisema hii fimbo ni mimi na Musa peke yake tumekuwa nayo hii dunia. Hakuna mwingine ako na hii, nilipewa na Mungu. Yaani fimbo imechongwa chongwa na watu town alinunua. Yaani na mpaka watu wako hapo wanaamini hiyo fimbo. Na mimi najua alinunua tu. Wengi watavaa nini? Watakuja na watasema nilikuwa na Yesu jana. Watasema Yesu ameniambia. Watasema hivi. Bwana asifiwe. Hata wengine tunaona kutoka kwetu Bungoma. Nikwambia Bungoma ndio imebarikiwa peke yake dunia mzima. Kwetu kunatokaga ma Yesu na mamungu peke yake. Kwetu kutokaga manabii. Kwetu kuna Yesu, Yesu original. Lakini nafikiri alikufa. Alikufa huyo Yesu. So wanakuja wakisema ni mimi. Sasa wengi watakuja kwa jina langu, iko na confusion ya hali ya juu. Unajua mwenye anakuja akisemaga yeye ni Yesu, hiyo tayari unajua kwenda. Wewe unakuwaje wewe ni Yesu? Hiyo tayari inakataliwa. Lakini mwenye anakuja aseme nimetumwa na Yesu, huyu atafanikiwa kuchanganya wengi. Bwana asifiwe. Maana itatugharimu kuchukua muda kumpima tumjue ni nani amemtuma. So mtu yoyote akiinuka aseme mimi ni Mungu, huyo ninajua kila mtu atampinga mara moja, kwa sababu tunajua Mungu ako, na tukikufuatilia uko na mama yako, uko na baba yako, ulizaliwa. Lakini mwenye atakuja aseme Mungu amenituma, hiyo ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama huyo msichana anasema kenye kilinivutia kwa hiyo kanisa ni kulingana na vile huyo mhubiri alikuwa anaongea. Alikuwa anaongea akisema watu watubu, watu watubu. You know, watu watakuja na message lakini hawatatumwa na Mungu. Because wanajua hii message ya aina hii itavutia watu. Message ya aina hii itavutia watu. Yesu akasema watakuja wengi kwa jina langu. Kwa hivyo hata Yesu anajua watakuja wengi kwa jina la nani? Kwa jina langu, wakisema mimi ni Yesu, wakisema mimi ni Kristo. Na watakuja wakisema kumuhusu, wakimuongea, lakini ni waongo. Lakini ni waongo. Mstari ule mwingine unasema nao watawadanganya. Ni nani atawadanganya? Unasoma Biblia yako kweli? Unasoma Biblia yako kweli? Aha, Yesu akawaambia watakuja wengi kwa jina la nani? Kwa jina langu, jina langu Yesu. Namba 2, alafu watasema mimi Yesu, mimi ni Kristo. Hiyo ni uongo, ni mbaya ama ni mzuri? Hiyo ni mbaya ama ni mzuri? Hiyo ni mzuri. Lakini anarudi anasema watawadanganya. Kwa hivyo ni nani anakuja kudanganya? Ni wenye watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Yesu. Si mnaona hapo, hii inamaanisha ya kwamba kama hautaenda zaidi kwa neno la Mungu utadanganyika. Sijui kama tunaelewana. Kama hautakuwa na ukweli utadanganywa na hao wenye wanakuja kwa jina la Yesu. Wakisema Yesu ni Kristo, utadanganywa nao. Maana wanakuja na maandiko yanasema watawadanganya wengi. Ni wangapi wanadanganywa? This is a prophecy. This is a prophecy. Maana Yesu anaongea kuhusu itatende, lakini sasa, so kwa sasa ni wangapi wanadanganywa? Wengi. Ni wangapi wanadanganywa? Ni wengi. Bwana asifiwe. Niliona kanisa moja Uganda, sijui ukichelewa ama ukifanya makosa ama sijui ni dhambi inatolewa kwa kuchapwa. Yaani ule mhubiri ako na kiboko anachapa watu, sijui ni dhambi inatolewa ama ni makosa ama ni sikuwahi elewa, lakini wanachapwa na kanisa imefanya nini? Ndi. Je, unajua makanisa za uongo zimejaa sana? Kwa nini? Ilitabiriwa wengi watadanganywa. Ni wangapi wanadanganywa? Ni wangapi wanadanganywa? So wewe ambao umezoea kuenda mahali kwa sababu ni wengi, you need to be very careful.
But pia kuna makanisa ya wengi wamejua ukweli. Tunaelewana? Lakini pia kama unaenda kwa sababu watu ni wengi, ujue ni wengi wanadanganywa, na utaenda kwa grupu ya wengi ambao wanafanywa nini? Ambao wanadanganywa. Nikaona mwingine anapea watu wakunywe jiko, na nikiangalia kanisa watu ni wengi. Nikaona wengine sijui wanakulishwa nyoka, na nikiangalia kanisa watu ni wengi yake. Halo, halo. Nikaona mwingine anaombea mama mjamzito na anamkanyaga teke kwa tumbo, na nikiangalia watu ni kwa sababu wengi watafanywa nini? Wengi watadanganywa. Nikaona wengine nao waliambiwa sijui unataka kukua soda gani, ama sijui ni anointing ya Coca-Cola walikuwa wanawekewa. Sijui mhubiri alihubiri akawaambia, unajua Coca-Cola iko na favor dunia nzima. Sunday come na soda yenye unataka kupata favor ya hii ya hiyo. Watu wanakuja na soda, unasimama, unapeana soda yako ya Coca-Cola, anakumwagia, unaoga nayo. Na watu ni we. Na watu ni we. Mwingine amekuja na Fanta Orange, mimi nataka kuwa Fanta Orange. Mwingine amekuja na watu ni we. Shida ni nini? Watu wamekataa kujisomea Biblia. Siku ile utatoka hii kanisa uende udanganywe, lakini nikikutana na wewe nitakupea msomo ya ukweli. Nitakupea msomo ya ukweli. Kwambia kumbe hata ulikuwa tuli dude tuli ya kudanganya. Unaweza kaa chini hapa Pastor Simiyu na wewe ulifundishwa hivi vitu na umeenda kudanganywa na kimbia kimbia hata wewe. Nikupata unatapatapa kwa waombaji wewe. Utaniambia baba yako wa kiroho ni nani? Mara sijui huko, mara sijui huko, mara sijui huko, mara sijui huko wewe. Wekelewe mamikono 50 nikupate. Utaniambia kama sijakufunza kujiombea hapa. Bwana Yesu asifiwe. Utaniambia kama sijakufunza nini? Kujiombea. Sisemi kuombewa ni vibaya, lakini kutapatapa hiyo mimi sikubaliani nayo. Mhubiri yoyote anakuombea kwa nyumba, anakuombea wapi? Mimi Simiyu, mimi nisikubaliani nayo. Maana kwa Biblia kuna mahali niliona Yesu akiwa ndani ya nyumba akiombea watu, lakini alienda kwa nyumba za watu. Lakini hakusema mtanipata kwa hii nyumba mkuje niwaombee. Hapana. Hata wewe siwezi kuombea kwa nyumba yangu. Kuna siku nimempigia simu nikamwambia kuja kwangu. Siwezi kuombea kwangu, ile si madhabahu, kule ni kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sikuna nini? Sikuna hii kanisa. Kuja nikuombea wapi? Kuja nikuombea hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wengi watafanywa nini? Ninaomba usiwe mmoja katika idadi ya wengi ambao wanafanywa nini? Ambao wanadanganywa. Tusome hapo tumalize. Nanyi mtasikia habari za vita, matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, msifanye nini? Msitishwe. Vita ya ilikuwa ya nini? Ya France. Ilikuwa ya wapi hao walikuwa wanapigana juzi hao? Putin, Russia. Russia na Ukraine. Unaona vile watu walisema ni nyakati ya nini? Wale walikuwako zamani ya utawala wa George Bush. Watu walikuwa wanasemaga George Bush ndio nani? Antichrist. Unakumbuka? Wakati wa George Bush wakivurugana, George Bush walivuruganaga na Saddam Hussein. Those are 90s, eh? Early 90s. Watu walikuwa wanasemaga ni nini? Ni Antichrist. Alafu kuna Pope alikuwa 90s, nafikiri alikuwa anaitwa John Paul, alikuwa Paul ama nani? Wa pili. Pia watu walisemaga yeye ni nani? Nakumbukaga Obama akiingia. Pia walisema ni nini? Hizo zote tumeambiwa zisiwati. Haya, ngoja usikie saa hii atasema Trump. Ngoja usikie watasema Trump. But pande nyingine mimi nakubaliana na Trump na nimempendea mambo ya agenda. Ametoa nini? Msimamo yake. Amesema kwa hii country wanaume na wanawake. Hiyo ingine hatuielewi. Awawekee sheria kali. Na uliona pasta yao akiwatetea? Yaani kila kitu iko na pasta. Uliona pasta mwenye aliwatetea? Pastor Mumama aliambia Trump, please have mercy.
Kwa hii mambo ya je, na amevaa kola anasema ni pastor. Wewe unaenda tetea nini? Mwanaume anajifanya mwanamke ndio unaenda kutetea. Hata huyo mama alikuwa sijui aje. So kukiinuka kitu watu wanasema ni antichrist. Hizo ziko nyingi zisiwati. Soma maandiko ujue ukweli. Bwana asifiwe. Simama juu kwa miguu yako katika jina la Yesu. Umebarikiwa mpaka hapo. So Jumapili ijayo kuna baadhi ya vitu nitaanza kutaja. We have another Jesus. Wangapi wanajua kwamba tuko na Yesu mwingine? Wangapi wanajua hivyo? Wangapi wanajua kuna Yesu mwingine? Watu wanajua Yesu peke yake, si ndio? Sasa Jumapili naanza kukuonyesha hizi maspirit za uongo. We have another Jesus, another gospel. Hizi vitu zipo. But hii ukweli ukiipata ni ya kukusaidia shetani asifanikiwe kukupeleka vile ambavyo anataka. Inua mikono yako mbele za Bwana kwa dakika chache, mshukuru Mungu tunapoingia katika ibada ya sifa na maabudu katika jina la Yesu. Ee Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu. Ee Mungu, uone kama njia iletayo majuto ndani yangu. Ee Mungu, Ee Mungu, we, Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu. Ee Mungu, uone kama ipo njia iletayo majuto ndani yangu. Ee Mungu, Ee Mungu, Ee Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu. Ee Mungu, uone kama ipo njia iletayo majuto ndani yangu. Ee Mungu, nimekuita unisikie maombi yangu. Ee Mungu, maana wewe ndiye uliyeniumba uzima wangu. Ee Mungu, Ee Mungu, Ee Mungu. Baba nakutukuza, Baba nakuinua, Baba nakuhimidi, Baba nakutangaza. Wewe ni mwema sana, unastahili sifa na unastahili utukufu. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, sema amina. Patie Bwana Yesu makofi mazuri, haleluya. Basi wangapi mpaka hapo wamebarikiwa? Mungu akubariki sana. Asante kwa kutazama. Mungu akutende mema. Hakikisha umeshare video hii na sikiliza hii video mzuri. Mungu akubariki sana. Amen.